Welcome to East Afrika Speaks. My name is Mike. On this channel, we highlight East Africa through cultural videos, in-person interviews with locals, as well as hear the experience from diasporans within the region, as well as other expats. Please follow us for weekly uploads, and yeah, let's get into the video.
Haya Meku.
Baadaye, asante. Sasa tutaongea labda kuhusu kuwa nini dereva ya pikipiki kuna jukumu gani kwa hapa Tanzania au kwa hapa Moshi?
Okay. Kwa majina naitwa William Sebastian, natokea mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, Tanzania. Niko Soweto, ni dereva pikipiki aina ya bodaboda. Nafanya hii kazi kwa muda mrefu ambayo huwa inanitimizia malengo yangu, tuseme ya kuendesha maisha, na pia nina jukumu la kufanya hivi kwa kuwa ndo kazi ambayo niko nayo kwa sasa. Sina kazi nyingine yoyote ile, na pia inanifanya nasaidia nyumbani, nasaidia wazazi wangu. Vitu vingine baadhi vinanisaidia kuendeleza maisha tu. Ndio, ni hayo.
Okay, haya. Na kuwa dereva ya pikipiki kuna changamoto gani?
Changamoto zipo nyingi sana tu. Tuseme tukianzia kwenye changamoto ya kwanza ambayo inayotusumbua kwa sasa, uwizi wa pikipiki. Uwizi wa pikipiki imekuwa tishio kwa abiria, kwa dereva mwenyewe, manake huwa inafanya mtu unashindwa kufanya kazi kwa kujiamini. Ni kama sasa hivi tu ulivyoweza kuja na kuweza kuhitaji bodaboda pale, watu baadhi wakawa wameingiwa na hofu. Kwa hiyo lakini mimi nikajitahidi nikaweza kuwa na imani nikaweza kukuchukua. Maana mtu unachukuliwa kama bodaboda, lakini mwisho wa siku unapigwa rungu, unavuja damu, mwingine anafariki, anachomwa visu, anakufa na anapoteza pia chombo chake cha usafiri. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo kubwa sana ambayo inatukosti kwa sasa. Changamoto nyingine tu ni hali ya hewa, tuseme kipindi cha mvua tunateseka sana kwa ajili ya mvua, yani inakuwa inatunyeshea, hamna mahali pa kujificha, na pikipiki yeye haina mwamvuli wa kujificha. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani ni changamoto kubwa zinazotukabili. Ndio bro.
Sawa sawa. Na nini? Na kwa watu wanakutazama sasa, una ushauri gani kwa maisha au una ushauri gani kama wa maisha kwa malengo wao kwa kijana labda?
Ndio. Ushauri ninaoweza kutoa tu kwa vijana wenzangu ni vizuri mtu ukafanya kazi kwa bidii. Manake maisha ya sasa bila kufanya kazi unaangukia pabaya. Ndio wengine wanaangukia kwenye ushoga, wengine wanaangukia kwenye uwizi, wengine wanaangukia kwenye madanguro ambayo sio mazuri. Hata mbele za Mungu pia nayo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo nawashauri tu vijana wenzangu na watu baadhi tuweze kumrudia Mungu na pia tuweze kufanya kazi kwa bidii, maana kazi ndo kila kitu. Ukifanya kazi unapata hela ya kula, unafanya pata hela ya kuendesha maisha yako ya baadaye, na unakuwa unapanga future yako ya maisha ya baadaye. Ndio bro, ni hayo tu.
Sawa. Na wewe ni mzaliwa wa Moshi?
Mimi ni mzaliwa wa Moshi, ila kwetu kabisa wazazi wangu ni wa chimbuko la watu wa Iringa, Wahehe. Ila mama ni Mpare, kwa hiyo nyumbani ni huku Kilimanjaro.
Sawa.
Ndio.
Na nini? Na kwa watu ambayo wanataka kuja hapa kwa kutembelea Moshi kama mgeni,
Ndio.
Una ushauri gani kama mahali kwa kutembelea, kama tunajua mlima wa Kilimanjaro, lakini mbali na mlima wa Kilimanjaro kuna mahali tofauti?
Milima. Ndio. Sehemu zipo nyingi tu. Tuseme kwa hapa Kilimanjaro, kwa hapa Moshi mjini kuna waterfalls ambayo ipo Uru. Kuna sehemu nyingine inaitwa Marangu, kule kuna waterfalls nayo nzuri tu.
Aha.
Kuna vivutio mbalimbali, kuna mashamba mbalimbali tuseme kama ya miwa ambayo unaenda kuangalia wakiwa wanavuna miwa ambayo ni TPC. Kuna nyumba ya Mungu, kuna bwawa la nyumba ya Mungu. Vivutio viko vingi tu. Kwa hiyo unakaribisha sana kwa mgeni ambaye atapenda kuja kutembelea Kilimanjaro, tunamkaribisha aweze kufika Kilimanjaro, aje kuona uzuri wa Tanzania ulivyo. Ndio.
Sawa. Okay. Kitu zaidi?
Kitu zaidi ninachopenda kusema ni kwamba ninawapenda wote. Tanzania tunapendana, ni nchi ambayo ina amani, ina uhuru wa kufanya jambo. Kwa hiyo nawakaribisha. Ndio.
Sawa basi. Haya, asante bwana.
Nashukuru pia bro. Asante.